The controlling power of appetite will prove the ruin of thousands, when if they have had conquered on this point, they would have had moral power to gain victory over every other temptations of Satan. But those who are slaves to appetite will fail in perfecting Christian character. The continual transgression of man for 6,000 years has brought sickness, pain, and death has its fruits. As we near the close of time, Satan's temptation to indulge appetite will be more powerful and more difficult to overcome. Counsels on Diet and Food, page 59, paragraph 3. God is good and all the time. Nguvu inayotawala uchu wa chakula itathibitisha maangamizi ya maelfu ambao kama wangeshinda katika jambo hili wangekuwa na nguvu ya maadili ambayo ingewawezesha kushinda kila jaribu lingine la shetani. Lakini wale ambao watakuwa ni watumwa kwa uchu wa chakula watashindwa katika kutengeneza tabia kamilifu ya Kikristo. Uasi wa mwanadamu dhidi ya sheria ya Mungu kwa miaka 6,000 umesababisha magonjwa, maumivu na kifo kama tunda lake. Na kwa kadiri tunavyokaribia mwisho wa wakati, jaribu la kushinda uchu wa chakula litakuwa lenye nguvu na gumu sana kulishinda. Kitabu hiko cha Counsels on Diet and Food, ukurasa wa 59 na aya ya 3 katika kitabu cha Kiingereza, sura ya 2, kitabu hicho cha mashauri juu ya chakula na lishe. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa The Final Warning TV, nipende kuwakaribisha tena katika siku ya leo, siku ya pekee ambayo Bwana ametupatia nafasi kujifunza neno lake, ametupatia nafasi kuendelea kuangalia mambo muhimu ambayo yatatuwezesha kusimama imara katika jaribu kuu la mwisho. Na leo nawatambulishia series nyingine ya 4 tunapoendelea na mwendelezo wetu wa series za siri zilizofichika. Usisahau mpendwa, tuliangalia series ya kwanza, ya pili na ya tatu ambazo zote zinapatikana katika channel hii. Kwa hiyo kwa wewe ambao ni mara yako ya kwanza kukutana na channel ya The Final Warning TV, unaweza ukaingia katika channel ukakutana na hizo video zote ziko tayari. Kwa hiyo mpendwa, leo tutaenda kuangalia tena series ya 4 ambayo tutarejea tena Babeli kuangalia mbinu ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kuangamiza watu wa Mungu, kwa ajili ya kuwafanya watu wa Mungu wakashindwe katika jaribu la mwisho lililo mbele yetu. Basi kabla hatujaanza kujifunza somo letu la leo, niwakaribishe wapendwa pale ulipo, unaweza ukapiga magoti pamoja nami kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa jioni ya leo, asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa fursa uliotupatia hii. Tusaidie Bwana tuweze kuelewa ujumbe ambao umeukusudia kujifunza nasi katika siku ya leo. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja na msikilizaji, utakuwa pamoja nami ili sote Bwana tukaweze kuvutwa karibu yako, tuweze kuandaliwa kwa ajili ya kuurithi uzima wa milele. Asante kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi, endelea kulainisha akili zetu na mioyo yetu kuweza kuelewa ujumbe huu ambao umeukusudia leo tujifunze. Ndivyo tuombavyo tukiamini utakuwa nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina. Basi wapendwa, pasipo kupoteza muda, twende kitabu cha Danieli sura ya 3. Twende kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Ndipo ambapo tutaenda kuangalia sehemu yetu ya 4. Tutaangalia chakula, namna gani chakula kitatumika kuandaa watu kwenda kuangamia. Namna gani shetani atatumia silaha hii ya chakula kuwafanya watu wengi kuandaliwa kupokea chapa ya mnyama. Danieli sura ya kwanza na mstari ule wa 5 anasema, Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kwa hiyo tumeona kama tulivyokuwa tukiendelea kujifunza ya kwamba katika jaribu lililo mbele yetu, jaribu kuu la mwisho, jaribu ambalo kila mwanadamu atajaribiwa, tumeona ya kwamba litakuwa sawa na lile ambalo ndugu zetu akina Shadrach, Meshach na Abednego walijaribiwa kule Babeli, jaribu ambalo wao ilikuwa ni kusujudia sanamu ya dhahabu. Lakini tunaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 15 na 16 na 17, tunaelekezwa ya kwamba jaribu lililo mbele yetu ni la wanadamu wote kwenda kusujudia sanamu ya mnyama, na tulijifunza kuonesha kwamba sanamu ya mnyama inalinganishwa na ile ile sanamu ya dhahabu. Kwa hiyo tukaona kwamba mbinu ambazo shetani alizitumia kule Babeli atazitumia tena katika kipindi hichi kuwaandaa watu kwenda kupotea. Na kama nilivyoanza kukusomea katika nukuu hiyo ya Counsels on Diet and Food, imeweka wazi kabisa ya kwamba nguvu inayotawala uchu wa chakula itathibitisha maangamizi ya maelfu ambao kama wangeshinda katika jaribu hili wangekuwa na nguvu za kiroho na maadili kushinda kila jaribu lingine la shetani. Kwa hiyo unaona kwamba uchu wa chakula ndio ambao pia uliwafanya Waebrania wengi kule Babeli wakajikuta wameanguka kwenye jaribu lile ambalo iliwalazimu kusujudia sanamu ya dhahabu. Lakini pia tutaona chakula hiki shetani, tutajifunza leo namna gani shetani atakitumia, na tutaona kwa namna gani kiliwaandaa hata kipindi cha Nuhu. Tutagusia kipindi cha Nuhu pia kwamba watu waliandaliwa kuangamia pia kwa sababu ya chakula. Hebu twende kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana, neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo katika kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya pili, anasema: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi ya kwamba mafanikio ya kiafya yanatakiwa ya balance, yani afya ya kimwili lazima ibalance na afya ya kiroho. Kwa hiyo utaona kwamba afya ya kimwili inaathiri pia afya ya kiroho. Kwa jinsi mwili unavyoharibiwa, afya ya mwili inavyodhoofika, ndivyo inavyomfanya mtu ashindwe kuelewa mambo ya kiroho, ashindwe kuelewa mambo ya Mungu na kumfanya awe na afya dhoofu pia katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo afya ya mwili na afya ya kiroho vinaenda sambamba, yani havitenganishwi. Kwa hiyo kama Biblia inavyoweka wazi hapo. Kwa hiyo tutaangalia leo chakula namna gani kitakavyowafanya wengi sana kuandaliwa kwa ajili ya kupotea katika jaribu ambalo liko mbele yetu. Na leo mpendwa, nitasoma sana nukuu na maelezo machache ili wale ambao watakuwa na mashaka wewe utathibitisha kulingana na kile ambacho tunajifunza katika siku ya leo. Katika kitabu cha Child Guidance, kitabu hiko kinaitwa Child Guidance au malezi ya watoto. Kwa nukuu, kwa wewe ambaye mwenye kitabu cha Kiswahili nitakutajia ni sura gani, lakini Child Guidance ukurasa ule wa 378. Child Guidance ukurasa ule wa 378, tuna neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo. Child Guidance 378 na aya yake ile ya tatu, anasema kwenye kipengele kile, anasema built from the food we eat, tunajengwa kulingana na chakula tunachokula. Sikiliza, anasema our bodies are built up from the food we eat, miili yetu inajengwa kulingana na chakula tunachokula. Anasema there is a constant breaking down of the tissues of the body. Anasema kuna mmeng'enyaji uendelevu katika vipengele vya kiafya, nerves zile, vipengele vya kimwili. Anasema hivi, every moment of the every organ involves waste. Anasema kila msukumo wa Kila msukumo wa sehemu ya mwili unahusisha kutoa nini? Uchafu. Anasema and this waste is repaired from our body. Anasema na uchafu huu una be repaired katika miili yetu. Anasema hivi, each organ of the body requires its share of nutrition. Anasema kila sehemu ya mwili inahitaji sehemu yake ya nini? Ya nutrition. Nutrition. Anasema kila sehemu ya mwili inahitaji sehemu yake ya nini? Ya lishe. Kila sehemu ya mwili inahitaji sehemu yake. Anasema the brain must be supplied with its portion. Anasema ubongo ni lazima upewe sehemu yake. Anasema the bones, muscles and nerves demands theirs. Anasema mifupa, mishipa na nerves za fahamu, anasema vinahitaji pia sehemu yake. Anasema it is a wonderful process that transforms the food into blood. Anasema ni mchakato wa ajabu ambao unawezesha kubadilisha chakula kuwa katika mfumo wa nini? Wa damu. Na anasema and you use this blood to build up the varied parts of the body, na kuitumia damu hii kutengeneza vifaa vya kimwili, kutengeneza organs za kimwili zilizotawanyika, yani mikono, kichwa, miguu, yani chakula kile tunachokula kinatengenezwa kuwa damu, halafu kinasambazwa katika miili, kila kipande cha mwili. Anasema is a wonderful process. Anasema but this process is going on continually, supplying with life and strength each nerve, muscle and tissue. Anasema lakini mchakato huu ni mchakato endelevu ambao unatoa maisha na nguvu kwa kila misuli, kwa kila mishipa na kwa kila tissues of the body. Unaweza ukaitafsiri vizuri hapo msikilizaji. Kwa hiyo unaona kwamba kile ambacho tunakula ndicho ambacho kinatufanya tuwe hivi leo, ndicho kinachotufanya tuamini vipi na tuelewe vipi mambo ya Mungu. Kwa hiyo utaona chakula kina uhusiano mkubwa sana na vile ambavyo unaelewa mambo ya kiroho. Ukiona hauelewi mambo ya Mungu, lazima pia tuanze kujiuliza kwamba ninakula nini, ninakulaje, ninatakiwa nileje. Kwa hiyo utaona chakula kina uhusiano mkubwa sana. Ndio maana Babeli shetani alitumia nini? Chakula. Kwa sababu gani? Sikiliza hicho kitabu cha Child Guidance. Kitabu cha Child Guidance kinatueleza vizuri leo kwamba tunatakiwa kuwa chakula gani bora. Kumbuka zile kwenye kanuni 8 za afya, kuanzia lishe, mazoezi, hewa safi, maji, nini kingine kinafuata, kupata pumziko, na mpaka kanuni ya mwisho ya kuamini katika uwezo wa Mungu. Kanuni zile za afya, kanuni 8 za afya, lishe, utaona kwamba tukizifuatilia kama zilivyo na tukaziishi itatuletea mbaraka mkubwa sana. Sasa tutaenda kusoma kwamba tunatakiwa kula vizuri chakula ambacho ni bora, na nitakapoanza kusoma hii ni kuu, ndipo tutakapoenda kuenda specifically, yani moja kwa moja ni chakula gani hasa ambacho shetani atakipendelea sana katika siku hizi za mwisho, ambacho alikipendelea kule Babeli, ambacho alikipendelea katika siku za Nuhu. Tutaona kwamba chakula hicho ambacho alikipendelea kile kipindi ni chakula gani pia katika siku ya leo atakitumia. Chakula bora ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili ya Adam na kwa ajili yetu leo. Msikilizaji, sikiliza Child Guidance ukurasa wa 380 aya ya pili, anasema choose the best foods, chagua chakula bora. Sikiliza, in order to know what are the best food, ili kujua nini ambacho ni chakula bora, anasema we must study God's original plan for man's diet. Anasema ni lazima tusome mpango wa Mungu, mpango halisi wa Mungu kwa mlo wa mwanadamu. Yaani Mungu alipomuumba mwanadamu pale Edeni, ni chakula gani alimpatia na mpango wake kwenye kile chakula ulikuwa ni nini? Sikiliza, anaendelea kusema he who created man and who understands his needs appointed Adam his Anasema yeye aliyemuumba mwanadamu, Ni Mungu huyo, yeye aliyemuumba mwanadamu na ambaye anaelewa mahitaji ya mwanadamu, alimpatia Adam, alimchagulia Adam chakula chake. Anasema chakula gani? Grains, fruits, nuts and vegetables constitutes the diet chosen for us by our creator. Anasema nafaka, matunda na vyakula vya jamii ya korosho, karanga, nuts unaziweka hapo zote. Anasema and vegetables na mboga mboga vinajumlisha vya chakula ambacho muumbaji wetu alitupatia. Umesikia katika hiyo orodha ya vyakula, nafaka, matunda, vyakula vya jamii ya karanga, korosho na nini kingine, njugu mawe zinaingia hapo. Anasema pamoja na mboga mboga. Twende kitabu cha Mwanzo 1, kitabu cha Mwanzo 1. Twende kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa 29. Twende hapo msikilizaji, Mwanzo 1 na mstari ule wa 29. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Kile ambacho roho ya unabii kinatuambia kinaenda kabisa sambamba na Biblia. Mwanzo 1:29 anasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, ya vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kwa hiyo tunaona Adam alipoumbwa Eden pale, Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia nini? Matunda, nafaka, mboga mboga. Mboga mboga alimpatia baada ya kufanya dhambi. Mwanzo 3 mstari wa 18, neno la Mungu linatuambia michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Anasema baada ya dhambi Mungu alimpatia chakula kingine nini? Adam alimpatia mboga mboga. Na kwa nini alimpatia mboga mboga? Anajua baada ya dhambi, kumbuka tumesoma kwenye waraka wa 3 wa Yohana, afya ya kimwili na afya ya kiroho vinafanyaje? Vinaenda sambamba. Kwa hiyo afya ya kimwili ikiharibiwa, inaharibiwa afya ya kiroho, na kimsingi afya ya kimwili inadhoofisha nini? Afya ya kiakili, ubongo. Sikiliza, ubongo unadhoofishwa, na ubongo unapodhoofishwa, akili inapodhoofishwa, inatufanya sisi tusielewe maandiko matakatifu ambayo yatatusaidia kuwa na afya kiroho. Ndio maana afya ya kimwili inaathiri afya ya kiroho, kwa sababu kwenye pambano kuu ambalo tumelisoma kwamba vita kuu ya shetani na mwanadamu, shetani na Kristo, vita kuu ipo kwenye nini? Kwenye akili. Shetani anataka atawale akili ya mwanadamu, na Mungu anataka akili ya mwanadamu imtafakari yeye. Kwa sababu gani? Tunamwabudu Mungu kwa katika nini? Akili. Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 14 na 15. Kwa hiyo utaona hiyo vita ya kiakili ndio ambayo shetani anatega kila aina ya mbinu kuangamiza watu wa Mungu katika siku za mwisho. Kwa hiyo tumeona kwamba chakula ambacho Mungu alimchagulia Adam, moja, alianza na nini? Mboga mboga, matunda, nafaka na jamii hiyo ya nuts, karanga, korosho, alimchagulia hivyo vyakula. Lakini baada ya dhambi akamuongezea mboga mboga, kwa sababu baada ya dhambi mwili wa mwanadamu ukawa acceptable, yani ukawa mwepesi kushambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo mboga mboga angezitumia kama chakula na wakati huo huo kama kinga dhidi ya mboga mboga, dhidi ya magonjwa. Angezitumia kama kinga dhidi ya magonjwa. Ndio maana alimpatia mboga mboga. Lakini kwa kadiri kizazi kilivyoendelea mbele, nitakuonesha sasa nini kinachofanyika leo pia ndicho kilichofanyika wapi zamani. Kwa kadiri maisha yanavyozidi kwenda na wanadamu wanavyozidi kuishi, tunaona hali ya mwanadamu inazidi kuwa mbaya kuwa mbaya, na shetani anazidi kuchafua kwenye chakula. Tutaona kwamba pia hata leo watu wengi hawaelewi ukweli na kukubali kwa sababu ya nini? Ya chakula. The controlling power of appetite will prove the ruin of thousands. When if they have had conquered on this point, they will gain over victory over every other temptation of Satan. Kwamba nguvu ya inayotawala uchu wa chakula. Na kumbuka kwamba mwanadamu alianguka kwa jaribu la nini? La chakula, tamaa ya chakula.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utaona Eva aliposhawishiwa na yule nyoka. Tunaambiwa kwenye Biblia Eva akauona ule mti unafanyaje, watamanika tena wafaa kwa chakula, akatwaa katika matunda yake akala. Kwa hiyo tamaa, uchu wa chakula, perverted appetite, tamaa. Yani sisi hatutakiwi kula kwa sababu ya uchu, kwa sababu uchu tulio nao ni wa dhambi, tumeshaharibiwa. Ila tunatakiwa kula namna gani? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari ule wa 31. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 31, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Anasema, basi mlapo au mfanyapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa kula, kunywa kwa utukufu wa Mungu, na tutaona kwamba chakula kingine ambacho kiliongezwa baadaye, na ndicho ambacho tutaona sana kwamba shetani kama alivyokitumia kwenye kipindi cha zamani kule, ndipo atakitumia pia katika siku hii ya leo. Na tutajifunza kuona wale ambao pia wana mashaka kuhusiana na chakula hiki ambacho tutakiangalia kwa kina sana, na baadhi ya vyakula vingine tutakiangalia kwa kina sana, na wale ambao watakuwa na mashaka, kwa neema ya Mungu, Mungu ataweka wazi kila kitu ili wewe mwenyewe utaamua tu nini cha kufanya. Kitabu cha Mwanzo 9. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 na mstari wake wa 3. Baada ya gharika, tunasoma baada ya gharika. Sikiliza, anasema hivi: kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Sikiliza, baada ya gharika, tangu kipindi cha mwanzo mwanadamu anaumbwa, Mungu alimpatia vyakula ambavyo tumevisoma, lakini baada ya gharika tukaona baada ya dhambi akamwongezea chakula kingine cha mboga mboga. Baada ya gharika, kwa sababu maovu yaliongezeka yakapanda katika ulimwengu huu, Mungu alifutilia mbali kile kizazi, akamuhifadhi Nuhu na familia yake. Baada ya gharika kuisha, ndipo Mungu anamwambia mwanadamu ale nini? Chakula cha nyama. Na mpendwa, leo ndiyo nitaenda kugusia namna gani chakula cha nyama shetani atakitumia sana katika siku za mwisho, na nitaenda kugusia pia nyama za maabara ambazo leo mataifa ya kidunia yanazihamasisha nyama za maabara. Nitagusia pia hilo, japo inawezekana sio kwa kina sana, lakini nitagusia kwa sababu gani leo wale ambao wanatamani kwenda mbinguni, wale ambao wanatamani kwenda kuishi pamoja na Yesu katika mji wa Yerusalemu mpya, katika makao yale ya milele, wale ambao wanahitaji kukombolewa kwa wakati kama huu. Sikiliza hii sentensi ndio sema, kwa wakati kama huu, wale ambao wanahitaji kuokolewa, kwa sababu gani kula nyama ni dhambi? Nitarudia tena, tutaangalia kwa sababu gani kwa wakati kama huu kula nyama ni dhambi. Yaani ukiachana na hoja zingine, sikiliza, baada ya gharika ndipo Mungu akamruhusu kula chakula cha nyama baada ya gharika. Kwa sababu gani? Ile gharika ilifutilia mbali matunda, mboga mboga, nuts zote zilifutiliwa mbali. Kwa hiyo Mungu akamruhusu atumie vyakula vya nyama, tena wanyama walio safi, ili aoteshe mboga mboga na matunda, aachane na hivyo vyakula, lakini alimpa masharti katika utumizi wa vyakula hivyo. Sikiliza fungu la 4, anasema bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Kwa hiyo Mungu alimwekea restraint, sikiliza, vizuizi kwamba mtakula nyama ndiyo, lakini damu na mafuta na damu yake msile. Na kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi inataja mafuta pia wasifanyaje, wasile. Kwa hiyo mafuta na damu ya mnyama haitakiwi kuliwa. Lakini tutaona baada ya watu kutozingatia kile kigezo, na ukumbuke mpendwa, ingawa Mungu alimruhusu Nuhu katika wakati huu, tunaambiwa katika maandiko matakatifu watu walianza kula vyakula vya wanyama, na ndicho kilichowafanya wakawa makatili, wauaji, wasiogopa kuua, na ndivyo kitakavyojirudia leo wapendwa. Sikiliza kitabu cha Patriarch and Prophet, Patriarch and Prophets, Ama Wazee na Manabii. Kwa wewe ambao una kitabu cha muundo huu hapa, Wazee na Manabii, kwenye sura ile ya 7 ama ukurasa wa 63, ukurasa wa 65 wa kitabu hiko cha Wazee na Manabii, Patriarch and Prophets, ukurasa ule wa 99 na aya yake ya 3. Sikiliza jinsi Mungu anavyotufunulia katika siku ya leo. Patriarch and Prophet ukurasa wa 65. No, Wazee na Manabii ukurasa wa 65 anasema aya yake ya pili kabisa pale katikati ya maneno utakutana nayo, anasema Bwana akaona kwamba maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Anasema na kwamba kila kusudi analowaza mwanadamu moyoni mwake ni baya siku zote. Dunia pia ilikuwa chafu mbele za Mungu na dunia ilikuwa imejazwa na uchafu. Mungu aliwapa watu amri zake ili zitawale maisha yao, lakini sheria yake ilivunjwa na kila aina ya dhambi ikawa ni matokeo yake. Sikiliza, uovu wa mwanadamu ulikuwa wazi, haki ilikanyagwa mavumbini na kilio cha wanyonge kilifikia mbinguni. Ndoa za mitala, yaani kuoa zaidi ya mke mmoja, zilikuwa tayari zimekuwepo kinyume na matakwa ya mbingu. Wakati wa mwanzo Bwana alimpa Adamu mke mmoja, akionyesha utaratibu wake katika jambo hilo. Lakini baada ya anguko, watu walichagua kufuata tamaa zao za dhambi, na matokeo yake mauaji yaliongezeka kwa kasi. Si mahusiano ya ndoa wala haki ya kuwa na mali zilizoheshimiwa. Yeyote aliyechukua wake au mali ya jirani alifanya hivyo kwa nguvu, na watu waliheshimiwa kwa vitendo vyao vya kutumia nguvu. Walifurahia kuua wanyama na matumizi ya nyama kama chakula, na wakuwafanya wawe wakatili na kumwaga damu zaidi hadi walipofikia hatua ya kuyachukulia maisha ya mwanadamu katika utofauti wa kushangaza. Kwa hiyo mpendwa, unaona kwamba kabla ya gharika watu walianza kula vyakula vya nyama. Mungu hakuwaruhusu, lakini walianza kula vyakula vya nyama, na ndivyo vikawafanya wakafurahia kuua wanyama, na ile hali ya kuua wanyama ikakaa ndani ya wanadamu. Wanadamu wakawa makatili, wakaanza kuua wanadamu wenzao. Na ndicho tutakachoenda kuona leo katika pambano kuu la mwisho. Kumbuka tumesoma nukuu yetu ambayo inajenga msingi wa somo kwamba as we near the close of time, Satan's temptation to indulge appetite will be more powerful and very difficult to overcome. Kwa kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati, jaribu la shetani katika kuendekeza uchu wa chakula litakuwa lenye nguvu na gumu sana kulishinda. Sikiliza. Kwa kadri wakati wa kuangamizwa kwa kipindi kile cha Nuhu kilivyokaribia, ndipo wanadamu wakaendekeza uchu wa chakula na tamaa za kimwili ambazo tumeona kabisa hapo kwamba walikuwa wakioa wanavyotaka, wakichukua huyu huyu, ambayo maisha ambayo leo tunayaona wapendwa, tunaona kabisa leo swala la ndoa haiheshimiwi tena, na watu wanaoa wanavyotaka, anachukua huyu, kesho yule, kesho yule, kesho yule, ni kama wanyama tena, sio wanadamu. Na ndiyo maisha yaliyokuwa kwenye kipindi cha gharika, kabla ya gharika. Na kumbuka kilichowafanya wawe na hali hiyo, matumizi ya vyakula vya nyama, na ndio viliwafanya wengi kuwa makatili. Leo shetani anaendelea kubuni nyama zaidi. Na wewe msabato ambaye unatumia vyakula vya nyama, nitaeleza kwa ufupi sana kuhusiana na hili jambo kwa sababu ya muda ambao tunao, lakini kwa hoja ambazo zitakusaidia kuelewa kwa nini leo kutumia chakula hiki ni dhambi kwa wewe ambaye ni msafiri wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo utaona kwamba chakula hiki kwanza kilitolewa kwa muda mfupi baada ya gharika, kwa sababu vyakula ambavyo Mungu alivitoa, original diet, vilifutiliwa mbali, na Mungu alimruhusu atumie walio safi kwa masharti ya kuto kutumia nini? Damu na mafuta. Lakini leo ni nani ambaye ali mishkaki? Kumbuka mpendwa, hakuna mishkaki ambao hauna damu.
Ni nani leo anakata anachinja kuku wake na kumchemsha jikoni akamwaga yale mafuta, supu ile? Lakini wengi ndio wanapenda kubugia ile supu kwa sababu ndio yenye utamu, na mafuta na damu ndio yenye utamu, lakini ni kinyume na maelekezo ya Mungu, na matokeo yake wanadamu wanaharibiwa. Ile hali ya kinyama inaingia katika wanadamu, na wanadamu wanabadilishwa kuwa kama wanyama kitabia. Tabia za wanyama ndizo zinakuwa tabia za wanadamu. Kwani swala la uchafu, yani sio uzinzi tena, ni uchafu, sio tabia ya wanadamu, sio tabia ya wanyama, ni tabia ya kuku. Kuku akiona jike anawaza tu kukimbiza na kuanza kuzini naye, na ndio tabia tunaona leo ambayo inaenea ndani ya wanadamu. Lakini leo tutaona kwamba kwa nini hatupaswi kula chakula hiko. Kitabu kile cha Pambano Kuu, nitakusomea tu kitabu cha Pambano Kuu, unisikilize kwa makini sana, nitajitahidi kwenda kwa haraka, lakini sitakuacha katika pointi yoyote ile. Kitabu cha Pambano Kuu 405, kitabu hiko cha Pambano Kuu, anasema sasa tunaishi katika sikukuu ya upatanisho. Anasema katika huduma ya mfano, kwa wakati kuhani mkuu alipokuwa akifanya upatanisho kwa ajili ya Israeli, wote walitakiwa kujitesa roho zao kwa kutubu dhambi na kujinyenyekeza mbele za Bwana, ili wasije wakakatiliwa mbali kutoka miongoni mwa watu. Endelea kusoma tu hiyo nukuu, ila nitaka kukuonesha kwamba ni wakati gani tunaoishi, ni wakati wa upatanisho. Kitabu cha Mambo ya Walawi, twende kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 na mstari wa 29. Kitabu cha Mambo ya Walawi 23 na mstari wa 29. Kumbuka mpendwa, tunapozungumzia habari ya siku ya upatanisho, tunarejeshwa katika huduma ya hema kipindi kile cha Israeli. Hema ile ambayo iliwekwa duniani, ambayo Mungu alimwambia Musa kwenye Kutoka sura ya 25 na fungu la 8 kwamba na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Na Musa aliambiwa atengeneze hema ambayo itakuwa sawasawa na ile iliyopo wapi? Mbinguni, kwa sababu tumeonyeshwa kwamba ile iliyojengwa duniani ilikuwa ni ya mfano, halisi iko mbinguni. Funuo wa Yohana 11 na mstari wa 19. Kwa hiyo katika ile hema, sikiliza, katika ile hema kulikuwa na sehemu ngapi? Huwa wa nje, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Sasa nitakwenda kuonesha wazi ya kwamba siku ambayo tumeambiwa kwamba tunaishi katika sikukuu ya upatanisho ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni siku ambayo kuhani wa kidunia, kuhani mkuu ambaye alikuwa akisimama kwa ajili ya upatanisho wa Israeli, na ambaye alikuwa anasimama kumwakilisha kuhani ambaye atasimama kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atasimama kuwa mwombezi wa wadhambi. Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza na wa pili. Yesu Kristo yule ambaye alikuwa anasimama kwa kumwakilisha yeye, alikuwa akiingia katika chumba cha pili, katika chumba cha pili ambacho kiliitwa patakatifu pa patakatifu. Na katika siku hiyo aliingia siku ile ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7. Sikiliza Mambo ya Walawi 23 na mstari wa 29, anasema katika siku hiyo wana wa Israeli walitakiwa kuishi vipi? Sikiliza, anasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi, anasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto, nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Anasema kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Anasema na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake. Kwa hiyo tumeonyeshwa siku ya upatanisho ndiyo ambayo tumetajiwa kwenye kitabu cha Pambano Kuu kwamba tunaishi katika siku hiyo. Sasa ulinganifu wa hicho kitu, Tunaopata kwenye kitabu cha nani? Cha Danieli, siku zile 2300 ambazo zilianza mwaka wa 457 na kuishia mwaka gani? 1844. Kwa hiyo utaona kipindi sasa watu wa Israeli walipokuwa wakizunguka ile hema, kwani mkuu akiingia patakatifu pa patakatifu, walitakiwa waishije? Kwa kufunga, kwa kujitesa nafsi zao. Hawakutakiwa kula kitu chochote katika siku ile. Na mpendwa, ikiwa sisi nasi tunaishi katika wakati huo, tunatakiwa kuishi kwa namna hiyo. Sikiliza, ngoja niendelee kitabu hicho cha Pambano Kuu tulichosoma, ukurasa ule wa 405, anaendelea kusema maneno yafuatayo. Katika wakati kama huu, nini ambacho tunatakiwa kuishi na kufanya kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu? Anasema hivi, anasema kwa jinsi hiyo hiyo wote ambao wangependa majina yao yadumu kuwemo katika kitabu cha uzima wanapaswa sasa katika siku chache zilizosalia za rehema yao kutesa roho zao mbele za Mungu kwa kuhuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli. Sikiliza, Waisraeli walikao na kuhuzunikia dhambi na kutubu kweli na kuhuzunika na kujinyenyekeza na kujitesa nafsi zao. Kitabu cha Luka kile, Yesu alimwambiaje yule mtu aliyemkimbilia? Alimwambia, yeyote anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, afanyeje? Anifuate. Kujitesa, kujikana, self denial, kwamba mimi ni wa Kristo, ninaishi, nitaishi kulingana na Kristo ambacho atanielekeza katika kila wakati. Kumbuka mpendwa, ule mfano yale mafungu ya kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inayoeleza kwamba wale 144,000 watamfuata mwanakondoo kila aendako, kuonesha wazi ya kwamba mwanakondoo akiingia chumba cha kwanza watamfuata, akiingia chumba cha pili watamfuata. Lakini leo nitaenda kukuonesha wazi ya kwamba wote watakaopuuzia kufanya matengenezo ya chakula kuhusiana na vyakula vya nyama, vyakula si vya sukari na vyakula vingine vingi ambavyo tunaambiwa na mashauri ya Mungu tusivitumie, watamfuata mwanakondoo kila aendako. Akienda chumba cha kwanza wataenda, chumba cha pili hawataenda. Na nitakuonyesha wazi ya kwamba pia wale ambao wanatumia vyakula vya nyama, Waadventista wa Sabato ambao wanatumia vyakula vya nyama, bado wako katika chumba cha kwanza ambapo Yesu hayupo. Kwa sababu sehemu Yesu alipo, chumba cha pili inatudai kufunga na kujinyenyekeza na kujitesa, kuachana na vitu ambavyo vitatufanya tusielewe mambo ya Mungu. Kitabu cha Yoeli, twende kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli 1 fungu lile la 18 anasema jinsi wanyama wanavyougua na makundi ya ng'ombe yanafadhaika kwa sababu hawana malisho, na makundi ya kondoo yamepata mateso. Sikiliza, as we near the close of time. Kumbuka hicho tulichokisema kwamba tunapokaribia mwisho wa wakati, shetani, maangamizi ya shetani yatakuwa kwa wote, kwa wanadamu na kwa wanyama. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 488. Shetani atashambulia wanyama, wanadamu na mimea, lakini kwenye wanyama hatawafanya wafanyeje? Waugue. Sikiliza, leo tunashuhudia wanyama wote wanawekwa nini? Chanjo. Sasa kuna wale ambao wanasema mimi kuku wangu namfuga mwenyewe, simwekei kidonge, simpatii chanjo, simpatii chochote kile, huyu namtumia ni waasili. Ni waasili ndiyo, lakini bado ni nyama. Hoja ni kwamba Yesu yuko wapi? Yuko chumba cha pili. Na watu wa Mungu ambao wanadai kuingia na yeye chumba cha pili wanapaswa kuishije? Kwa kujitesa, kwa kufunga, sio kwa kula wasile chochote, kwa sababu tangu 1844 kama tu nilivyowatajia hapo, kuanzia siku 2300 zilipoanza na zikaishia hapo, ndipo tunafunuliwa kwamba Yesu akaingia chumba cha ngapi? Cha pili, ili kufanya upatanisho wa mwisho. Na kumbuka mpendwa, huu ni upatanisho wa mwisho. Kwa hiyo kwa yule ambaye hatapatanishwa katika kipindi hiki, atakatiliwa mbali kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Kwa hiyo wale ambao pia hawatafunga kwenye wakati huu, kitabu cha Danieli sura ya 10. Kitabu cha Danieli sura ya 10. Wengine anasema Hatusikilizi mashauri ya Ellen G. White. Huo ni ushauri tu. Sikiliza kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wakati Mungu anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa. Kama ni ushauri tu hauna maana, usinunue dhahabu iliyosafishwa kwake, uone kama kutakuwa na mbingu. Kwa hiyo ushauri wa Mungu ni agizo, it is a command. Ushauri wa Mungu ni agizo. Ikiwa tunaambiwa kwamba eti ni ushauri tu, kwamba ushauri wa Mungu tusiusikilize. Sikiliza mpendwa, kitabu cha Danieli 10 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wale ambao tunaishi katika wakati huu, wakati ambapo kuhani wetu mkuu yuko chumba cha pili, tunatakiwa kujitesa nafsi zetu, kuishi kwa kuto kufuata tamaa zetu za mwili, our perverted appetite, tamaa zetu, uchu wa chakula uliochafuliwa, kwa sababu tunatamani vitu vibaya, kula ovyo. Lazima tushinde nini? Uchu wa chakula. Sikiliza. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza kwa muda wa majuma 3 kamili, sikula chakula kitamu, kitu cha kwanza, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Sikiliza, tunaambiwa wakati wa kufunga. Sikiliza, kwa nini nimemsoma Danieli? Kitabu hicho hicho cha Danieli, twende msikilizaji, tutaenda vizuri tu. Danieli 12 na mstari ule wa 9 anasema, akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Kwa hiyo tunaonyeshwa pia unabii wa Danieli aliyopewa, na tunajua kwamba Yesu alimtaja Danieli kwenye kitabu cha Mathayo 24 fungu la 15. Unabii wa Danieli utasimama pia siku gani? Za mwisho. Na siku za mwisho kwa mujibu wa unabii zinaanza tangu mwaka wa 1798, wakati wa kuanguka kwa utawala wa kipapa. Kwa hiyo tunaona kwamba siku za mwisho unabii wa Danieli utasimama, na ndipo tunaoneshwa kwamba kama mfano ule wa Danieli, kumbuka kwenye kitabu kile cha Counsels for the Church inasema kabisa utii, strict obedience kama Danieli kinapaswa kuwa kielelezo kwetu mpendwa, kama unavyosoma hiyo nukuu ya Counsels for the Church. Kwa hiyo tunaambiwa wazi kabisa Danieli ni kielelezo katika siku za mwisho, kama alivyofunga nasi tunafunga hivyo. Nini? Chakula kitamu. Hapa tunataja, hatutaji kuhusiana na vyakula vile, kuhusiana na matunda matamu ambayo ni baraka kutoka kwa Mungu, ndizi, nanasi na nini. Tunazungumzia vyakula ambavyo vinaitwa vitamu, lakini venye nini? Artificial, utamu artificial, utamu bandia. Kwa mfano biskuti. Kwa mfano biskuti nimewatajia, pipi, nini kingine na vyakula vingine mpendwa, vinavyozalishwa na kuwekewa utamu. Lakini leo tunaona kwamba Waadventista wapo wanakula biskuti, wanakula pipi, na wengine wanasema mimi siri ili na ila nauza. Sikiliza, wewe Mwadventista unayeuza pipi ni sawa na anayekula. Kwa hiyo ni kama yule anayeuza bangi lakini havuti, ni wote wanahesabika kama ni wavuta bangi. Sikiliza, kwenye kitabu kile cha kitabu hicho cha twende kitabu kimoja kinachoitwa Counsels on Diet and Food, tutaenda kuoneshwa wazi ya kwamba katika wakati huu wale ambao pia wamewekwa kuwa viongozi ministers hawapaswi kuweka mfano mwovu, kwa sababu tunaona kwamba washiriki wengi, kabla hatujasoma hicho kitabu, mwingine anasema kwamba mbona Elia alipewa, Mungu alimletea nini? Alimletea nyama kipindi kile alipokuwa na njaa. Hebu twende tusome hapo msikilizaji, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, na tutaona kwamba kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wake wa 6 anasema, wakati Elia alipokuwa na njaa, na ndiyo siri ilipo leo hapa ambayo tutaiona na kwetu inafunuliwa. Wafalme wa Kwanza 17:6 anasema, basi kuanzia fungu la 5, Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Sikiliza, Elia alipokuwa na njaa mara ya kwanza aliletewa nini? Nyama na mkate asubuhi na jioni. Lakini as we near the close of time, wakati Elia alipokaribia kupaa kwenda mbinguni, alipokaribia kwenda kuishi mbele za Mungu, mbele za malaika watakatifu ambao hawajui kuua viumbe, hawajui kuua wanyama, hawajui kuua samaki, hawajui kuua vikie namna yote ya kiumbe. Wakati Elia alipokaribia kuishi kule, alipokaribia kwenda kuishi katika makao mazuri ambayo leo mpendwa tuna tumaini hilo, tumaini la utukufu kwamba Yesu anarudi mara ya pili na Kristo yu mlangoni, yuko mlangoni wapendwa. Usisahau ile nukuu tunayojisoma kabisa kwamba tunahitajika kutangaza ujio wa Kristo mara ya pili, na wote tunapaswa kuutangaza kama habari njema ya furaha kuu. Sikiliza, wakati Elia alipokaribia kwenda mbinguni na akaingia akawa na njaa tena, alipewa chakula kingine kabisa tofauti na kile cha mwanzo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, Wafalme wa Kwanza 19 na mstari wa 6 anasema, mstari wa 6 anasema, naye akajinyosha akalala chini ya mletemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Elia akainuka akatazama, kumbe pana mkate ulio umeokwa juu ya mkaa, juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa. Akajinyosha tena, malaika wa Bwana akamwambia mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Safari gani leo ambayo kwetu ni kubwa mno kwetu ya kuishinda kabla muda haujaisha? Victory over sin, ushindi dhidi ya dhambi. Na ushindi dhidi ya dhambi ni lazima tupate ushindi dhidi ya our perverted appetite, dhidi ya uchu wetu wa tamaa ya vyakula uliochafuliwa. Kwa hiyo safari ambayo tunayo Waadventista wa Sabato, safari ambayo tunayo Wakristo, safari ambayo tunayo wale wanaotamani kwenda mbinguni ni kupata ushindi dhidi ya kila dhambi, kama ambavyo tumeambiwa kwenye kitabu hiko cha maandiko ya awali kwamba yule ambaye anatarajia kupata burudisho lile la mvua ya masika ni lazima apate ushindi dhidi ya kila aina ya dhambi inayomzinga, dhidi ya kiburi, dhidi ya ubinafsi, dhidi ya kila neno na tendo baya. Hayo hatuwezi kupata kama miili yetu tutaidhoofisha, tutaifanya idhoofike na akili zetu zikazoofika, tusielewe mambo ya nini ya kiroho, mambo ya Mungu, na tutaanguka kwenye jaribu. Sikiliza, kama tulivyoona kwamba katika kipindi hichi, kwa sababu ya maovu yanavyozidi kuongezeka ulimwenguni, hali za wanyama zinakuwa mbaya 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 mbaya. Wanyama wanaugua, makundi ya ng'ombe yanaugua, kuku wanaugua. Lakini leo tunaona sio kuku tu, tunashuhudia na kuku wa kizungu. Lakini bado na kuku hao hao wanaoitwa ni wa kizungu wanapikwa kwenye makambi. Na wewe unachangia. Sikiliza, wewe unayechangia pesa ikanunue kuku, ikanunue nyama wa makambi, mpendwa, utadaiwa hiyo pesa. Kitabu cha Pambano Kuu, na utahesabika kwamba ni mwizi. Twende kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 394. Sikiliza mpendwa, wewe ambaye unafanya hayo, usije ukasema sikuambiwa. Mungu anafunua ujumbe huu kwako. 394 kitabu cha Pambano Kuu. Neno la Mungu linasema wanaojidai kuwa Wakristo kila mwaka wanatumia fedha nyingi sana kwa matumizi mabaya na kwa anasa zinazodhuru. Sikiliza, anasema wakati watu wanaangamia kwa kukosa neno la uzima, wakati wewe unatoa 500,000 milioni kuchangia kununua kuku, Watu wanaangamia kwa kukosa neno la Mungu, na watu wa Mungu kila siku wanatoa sauti wakisema tusaidieni, lakini msaada unapelekwa kwenye kununua nini? Kuku. Na tutaona kwamba makuku haya ambayo yanaitwa ni ya kizungu ni mapepo kwenye muundo wa kuku. Wengi wa leo hawataki kusikia ukweli, ni kwa sababu akili zao zimeharibiwa kwa sababu ya mtindo mbaya wa ulaji, kwa sababu ya kutii perverted appetite, uchu uliochafuliwa wa chakula. Sikiliza, anasema, anaendelea kusema maneno yafuatayo: Mungu ananyang'anywa zaka na sadaka wakati wanazifuja katika madhabahu ya tamaa zinazoangamiza zaidi kuliko anazotoa kwa ajili ya maskini na kusaidia Injili. Kama wote wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wangekuwa wametakaswa kweli, mali zao badala ya kutumiwa kwa matumizi yanayodhuru wangezirejesha katika hazina ya Bwana, na hivyo Wakristo wangeliweka mfano bora wa kiasi, kujikana nafsi na kujitoa muhanga, na ndipo wangekuwa nuru ya ulimwengu. Sikiliza, leo zinatolewa pesa nyingi kwa ajili ya matumizi yanayodhuru. Pesa zinatolewa kununua makreti na makreti ya soda, soft drinks, vinywaji baridi. Leo ni mtindo wa ajabu wa maisha. Unamtembelea mtu nyumbani, he, unatumia kinywaji gani? Vinywaji natumia koka nini? Pesa zinatolewa kununua hivyo vitu. Lakini tunashuhudia pia kwenye mikutano ya watu wa Mungu, hela zinatolewa kununua manyama ambayo hayafai kutumiwa katika kipindi hiki. Na mpendwa, nitaenda kugusia kama nilivyokuambia, leo tunaona shetani anazalisha laboratory meat, nyama za maabara ambazo nitaenda kuonesha kwamba katika nchi ya Uingereza wameziidhinisha kuwa ni nyama rasmi. Na mpendwa, nyama za maabara nitakuonesha kwamba wanamaanisha nini kwamba ni nyama za maabara. Je, ni kuku wanaenda kusagwa kule maabara au ni kitu gani? Wewe mwenyewe utaona. Na ndipo utaona kwamba wale ambao wanaendelea kutumia vyakula hivi vya nyama, ukiachana na wakati tunaoishi, hali yao ya kiafya itazidi kuwa mbaya na watatengenezwa kuwa makatili kama kipindi kile cha nini? Kipindi kile cha kabla ya gharika. Watu baada ya kutumia vyakula vya nyama vyenye damu wakawa na hali ya kinyama ndani yao, wanadamu wakawa kama wanyama makatili. Na ndio ukatili tunaoshuhudia leo. Tunashuhudia watu wenye ukatili wa kutisha. Leo hakuna huruma ndani ya mioyo ya watu. Tunashuhudia hata mitaani watu wakiona ni mwizi anachomwa tu moto. Ni ukatili uliodhihirishwa kwenye kipindi kabla ya gharika, cha kabla ya Nuhu. Leo ukatili huu unadhihirishwa leo kwa sababu ya wanadamu kuendekeza tamaa za chakula. Lakini Mungu anawataka watu wake Waadventista wa Sabato kuwa nuru kwa ulimwengu. Sikiliza, tunakuwaje nuru kwa ulimwengu? Ni lazima tuishi kwa kila tufuate maelekezo yote yanayotoka kwa Mungu. Sikiliza, wachungaji, kuwa nuru kwa ulimwengu, ministers, wahubiri wanaohudumu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sikiliza kile ambacho Mungu anatuelekeza katika siku ya leo. Kitabu hiko cha Counsels on Diet and Food, ukurasa wake wa 399 aya 3 anasema, let no any of our ministers set an evil example in the eating of flesh meat. Sikiliza, ninatulia ili uisikilize kwa makini. Anasema hivi, asiwepo mchungaji ama muhudumu yeyote, mchungaji wetu au muhudumu wetu yeyote atakayeweka mfano mwovu katika kula vyakula vya nyama. Wachungaji wangapi wanaweka mfano mwovu huo? Na bado wanaendelea kuhamasisha washiriki wao wakiwaambia tunaacha taratibu, dhambi taratibu, tunaendelea kuacha. Kitabu cha Pambano Kuu inasema kabisa, kwa sababu gani watu wa Mungu leo tunashindwa kuachana na dhambi? Ni kwa sababu hatujaichukia. Tunaona ni ya kawaida. Sikiliza, wakati tunapozi kusoma hii nukuu, naomba nikusomee kitabu hiki cha Pambano Kuu. Twende ukurasa wa 422. Sikiliza mpendwa, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 422. Neno la Bwana linasema maneno yafuatayo. Sikiliza.
Kupatana na kufuata desturi za ulimwengu uliongoa kanisa kulipeleka ulimwenguni, kamwe hakuwezi kuongoa ulimwengu kuupeleka kwa Kristo. Mazoea ya urafiki na dhambi kwa namna isiyoepukika itaifanya dhambi isionekane mbaya. Sikiliza, ni kwa sababu tumeweka mazoea na urafiki na ulimwengu na urafiki wa uchu wa chakula, kiasi kwamba tukiambiwa usitumie sukari tunasema nitakunywa vipi chai, ndo nishazoea, naomba niache taratibu taratibu. Lakini mpendwa, unapoweka mashaka, mashaka ni upofu na wala hayawezi kufanyaje, hayawezi kuona mambo yajayo, lakini Kristo huona mwisho tangu mwanzo. Na wale ambao katika kila ugumu yeye anayo njia iliyoandaliwa tayari kuleta unafuu. Baba yetu wa mbinguni ana njia maelfu kwa ajili ya mahitaji yetu. Sikiliza, wale ambao wanaweka mashaka wataona njia zikifungwa za kushinda dhambi, na Mungu anatuambia una safari ndefu ya kupata victory over sin. Ndio maana tunahitajika kunidhamisha nini? Our perverted appetite. Uchu wetu wa chakula uliochafuliwa ni lazima tumuombe Roho wa Mungu atawale na tamaa zetu, ili atufundishe namna gani ya kula kwa wakati kama huu, kula kwa utukufu wa Mungu. Kitabu utasoma hiyo nukuu, inaonyesha wazi ya kwamba kwa kadri watu tunapokaribia kurudi kwa Yesu mara ya pili, nyama itakoma kuwa sehemu ya chakula kabisa. Sikiliza, itakoma kabisa. Na nataka nikuambie siri mpendwa, kanisa lilipokataa matengenezo ya afya, kanisa mfumo, tunapozungumzia mpendwa, tunapoongea haya haimaanishi mimi sio Mwadventista wa Msabato, lakini kumbuka Ezekiel alitumwa kwa Waisraeli, aliambiwa na kutuma kwa Israeli wanaoasi, haikumaanisha kwamba yeye sio Muisraeli. Isaya aliambiwa piga paza sauti, usifanyaje, usiache, haikumaanisha kwamba na yeye sio Muisraeli. Kwa hiyo Mungu anawatumia watu katikati ya hao kundi kuwaimarisha wenzao. Sikiliza, tunapozungumzia uasi huu tunazungumzia mfumo General Conference ambao inabana mfumo ule ambao umebanwa kama mfumo wa Kiyahudi wa kipindi kile Sanhedrin. Na nataka nikuambie siri, kanisa lilipokataa matengenezo ya afya, sikiliza, limekataa kuwaingiza watu kwenye chumba cha pili mahali Yesu alipo. Kwa sababu gani? Wakati Yesu yupo kwa chumba cha kwanza tuliruhusiwa kula nyama kama tulivyosoma, tumeambiwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya ngapi? Ya 11. Tuliruhusiwa wakati Yesu yupo chumba cha kwanza, lakini Yesu alipoingia chumba cha pili, mtindo wa maisha, mtindo wa ulaji umebadilika. Ndio maana leo Mwadventista Msabato hatupaswi kuwafundisha watu Walawi 11 tena. Tunapaswa kuwaelekeza watu chumba cha pili Yesu alipo, tunahitajika kufunga. Kwa hiyo kwa kanisa kukataa matengenezo ya afya ni sawa na ziaka iliyofanywa na Wayahudi kwa kuendelea kutoa kafara za wanyama wakati Kristo amesulubiwa, na ushahidi wameuona kwamba pazia la hekalu limechanika katikati, lakini bado Wayahudi waliendelea kutoa kafara za wanyama, na ilikuwa ni dhiaka kubwa sana ambayo ilimfurahisha shetani, ilimfurahisha mfalme wa giza na kanisa, mfumo wa General Conference kwa kukataa matengenezo ya afya katika vyakula, kwa sababu kanisa alifundishi kwa leo kwamba kula nyama ni dhambi, wakati roho ya unabii inatukataza kitu hicho, lakini Biblia inatukataza kitu hicho, lakini kanisa alifundishi hilo fundisho, na tumeona kwamba linawafanya watu wabaki kwenye chumba cha kwanza ambapo Yesu hayupo, na wanafanya dhiaka ile ile ambayo ilifanywa na Wayahudi wakati Yesu aliposulubiwa. Na mpendwa, unaweza ukapiga picha uone wapi tumefikia. Wakati watu matengenezo ya afya, Ellen G. White amesema wazi katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ni kwamba yanaungana na ujumbe wa malaika watatu kama kiganja na nini na mkono. Kwa hiyo yana umuhimu mkubwa sana kwenye wokovu wa maisha yetu. Ndio maana tumesoma asiwepo mchungaji, muhudumu, muinjilisti atakayeweka mfano mwovu kwa kula vyakula vya nini, vya nyama. Kwa hiyo wale wote tunaoishi katika siku hii kuu ya upatanisho ni lazima Tujitaabishe nafsi zetu kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza. Kwa tuombolezee nini? Kuhuzunika kwa sababu ya dhambi zetu, kuomba toba, kuomba rehema za Mungu kwa ajili ya msamaha na kufuata maelekezo kwa kila kipengele ambacho Mungu anatuelekeza, ikiwemo kwenye habari ya kula, kunywa. Sikiliza, tumesoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Ndivyo tunavyotakiwa kuishi leo. Sasa mfungo ambao tunahitajika kuwa nao tangu mwaka ule wa 1844, wakati kuhani wetu mkuu Yesu Kristo aliyeingia katika patakatifu pa patakatifu pa hekalu lililoko mbinguni, aliyeingia kwa damu yake mwenyewe, sio damu ya mbuzi wala ya kondoo, yeye aliyetoa maisha yake kwa ajili ya dhambi za wanadamu, ameingia ahudumu kwa ajili ya upatanisho wa mwisho wa wanadamu, wale ambao wanadai kumfuata. Kitabu cha Ufunuo 14. Kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Fungu la 4 nitasoma, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Kwa hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Sikiliza, wale ambao wanamfuata Kristo kila aendako. Yesu alitoka kufanya huduma chumba cha kwanza, akaingia chumba cha pili. Kwa hiyo wote wanaodai kumfuata na kumwamini ni lazima wamwendee kule aliko. Na kumbuka tumejifunza ya kwamba kwenye chumba cha kwanza ndipo Mungu aliruhusu tule vyakula vya nyama kama alivyoelekeza kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11. Lakini alipoingia chumba cha pili, mtindo wa maisha, mtindo wa ulaji, haimaanishi kwamba wakati yupo chumba cha kwanza tuishi kama wapagani. Lakini kwenye habari ya chakula cha nyama, sikiliza, chakula cha nyama na kazia chakula cha nyama. Kwenye habari ya chakula hiki cha nyama, Yesu alipokuwa chumba cha kwanza iliruhusiwa, lakini alipoingia chumba cha pili, mtindo wa maisha unabadilishwa, ulaji unabadilishwa. Kumbuka tumeona kwamba ni upatanisho wa mwisho, watu wa Mungu wakaribie kuhamishwa kuelekea mbinguni, na wanapokaribia kuhamishwa, tumejifunza kwenye mfano mzuri wa Elia. Alipokaribia kuhamishwa kwenda mbinguni, alipewa gudulia la maji na mkate. Mwanzoni aliletewa nyama na nini na mkate, lakini alipokaribia kuhamishwa hakuna kula nyama. Ndivyo tulivyoambiwa wazi ya kwamba tunavyozidi kukaribia kuja kwa Yesu mara ya pili, nyama itakoma kukuwa sehemu ya chakula cha wale wanaodai kumngojea Yesu. Wewe kama unadai kumngojea Yesu, Muadventista Msabato, unayedai kumwamini Yesu, unayedai kuamini ujumbe wa malaika yule watatu, ni lazima uachane na kula vyakula vya nyama na kila aina ya vyakula. Tumesoma Danieli 10 hapa, amesema hakula vyakula vya nyama, mfungo huo. Kingine nini? Vyakula vitamu. Vyakula gani vitamu? Hatumaanishi ndizi, mananasi. Hayo ni matunda ambayo tumesoma kwenye Child Guidance kwamba it is the best food for us. Kwa hiyo hiyo haihusishi hiyo, lakini vyakula vile vilivyowekwa utamu bandia, biskuti, pipi, chocolate ambayo tunaona watu wanakula na bado wanadai tunaelekea mbinguni, lakini kuna wengine wanauza, Waadventista wapo wanauza pipi, biskuti, chocolate na vingine vilivyowekwa artificial, utamu bandia huo. Hivyo tunazuiliwa kwa yule anayetamani kuelekea mbinguni. Lakini akasema tena nini? Divai. Sikiliza kitabu cha Yoeli, twende kitabu cha Yoeli msikilizaji, kitabu cha Hosea. Sorry msikilizaji, kitabu cha Hosea 4:11 anasema uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Sikiliza, divai inaondoa fahamu za mwanadamu, yani inamfanya mwanadamu kuwa mwenye wazimu, mvinyo uzi yake, si ndivyo tunavyosoma kwenye Mithali sura ya 20. Kwa hiyo divai Inatajwa hapo pombe kabisa, bia na nini, lakini inatajwa divai mpya kwenye kitabu cha Hosea. Nini hiki divai mpya? Vinywaji vile ambavyo leo wameandika nani alcoholic, lakini sikiliza, hizo zote ni pombe, soda zote ni pombe, vinywaji vyote vya kiwandani vilivyowekwa sukari ni pombe, shampeni ambazo wengi leo tunaona kwenye maharusi wanafungua mashampeni, zile zote ni pombe. Na kwa wale ambao wanadai kumwamini Yesu na kumwendea chumba cha pili alipo, ni lazima wakome kunywa pombe, wakome kunywa soda, waache kabisa kunywa habari ya energy, sijui Coca-Cola, pipi, sijui na nini si na vinywaji vingi kabisa ambavyo tumeona uzinzi na divai. Na divai mpya inafanyaje? Inaondoa fahamu za mwanadamu, na mwanadamu akiondolewa fahamu hataweza kuelewa mambo ya Mungu, hataweza kuelewa habari za Kristo. Na katika jaribu kubwa lililo mbele yetu, jaribu la kupata ushindi dhidi ya dhambi, victory over sin, atafeli. Kwa sababu gani? Hataharibiwa kiakili, ashindwe kuelewa mambo ya Mungu, na atamfanya azoofike kiroho na anakwenda kwenye anguko. Unaona jinsi chakula kinavyokuwa na muunganiko mkubwa sana kuhusiana na mambo yetu ya kiroho. Kwa hiyo mpendwa, kama ulivyoona katika hicho kitu, utashuhudia wazi ya kwamba tunahitajika kufanya matengenezo, a great reform, matengenezo makubwa ya afya ni lazima yafanywe kwa wale wanaodai wanasafiri kuelekea mbinguni. Ndio maana ile Review and Herald inasema kabisa, those who are only half converted on the question of meat eating will go from God's people and walk no more with them. Sikiliza, wale ambao wameongoka nusu nusu kwenye masuala ya ulaji wa nyama watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Watawaacha nini? Wakati tangazo litakapoamsha ile tukio litakaloamsha Waadventista wa Sabato, bwana harusi huyo, twendeni tukamlaki. Sunday leo imetangazwa, wengi watashtuka na kutaka kufanya matengenezo, lakini it will be too late, watakuwa wameshachelewa tayari. Kwa hiyo wengi watawaacha watu wa Mungu ambao leo wanapuuzia, wanasema hamna, mbona nyama tu, hamna dhambi zingine. Sikiliza, kila dhambi inatakiwa kuachwa, lakini kwa nini nyama? Kwa nini ikaziwe hii? Ni kwa sababu ni miongoni mwa chakula ambacho tutaenda kuangalia kipande cha mwisho, jinsi ulimwengu unavyoenda, kama nilivyowagusia kuhusiana na laboratory meat. Ni miongoni mwa vyakula vilivyowafanya watu kipindi cha Nuhu wakaandaliwa kumkataa Mungu, wakaandaliwa kuwa maadui wa Kristo, wakaandaliwa kuwa makatili wasio na huruma, kwa sababu walijazwa na akili na tabia za kinyama. Sikiliza, ametaja kitu kingine Danieli, sikujipaka mafuta kabisa. Hiki kinagusa nini? Hatumaanishi usijipake mafuta, mafuta yale ambayo umeyatengeneza mazuri ya asili. Lakini nini kinagusia? Habari za vipodozi hapa, vyote vinakataliwa. Leo tunaona wale wanaodai ninakwenda mbinguni, lakini ndiyo hao wanatumia malosheni ya gharama na vipodozi na wanasuka. Sikiliza, wote ambao wanasuka ni wanafanya usanii na hawaendi kwenye chumba cha pili Yesu alipo, kwa sababu kwenye chumba cha pili wanahitajika watu walio serious, waliojitoa na kujinyenyekeza kuishi maelekezo ya Mungu kama Mungu anavyoagiza kwa wakati huu. Hatuhitajiki kuishi kwa ajili ya kuupendeza ulimwengu, kuwapendeza watu, kufuata desturi za ulimwengu na kuiga desturi zake, lakini tunatakiwa kuishi na kufuata kile Mungu anachotuelekeza, kumfuata mwanakondoo kila aendako. Akisema hiki usile, usianze kusema mbona, mbona hivi, mbona mimi si tumbo langu nimeshazoea nyama. Mpendwa, ni lazima tukubali kumwambia Mungu, ni kweli nimezoea nyama, naomba unisaidie niache. Uone kama haitawezekana, lakini ni kwa sababu sisi wenyewe hatupo tayari kuachana na hivyo vitu, hatupo tayari kuachana na mazoea mabovu na vyakula vibaya visivyofaa. Sikiliza, neno la Mungu limesema habari za kuanguka nusunusu. Wengi wanapotaja habari za nyama wanasema ni nyama tu nyekundu, sio nyeupe, nitakula hata samaki na maziwa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sikiliza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15. Usije ukajidanganya kwamba samaki sijui dagaa sio nyama, maana wengi wanasema mimi naacha nyama nyekundu Lakini nitakula dagaa na nini. Sikiliza Wakorintho wa kwanza 15:39 anasema nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Sikiliza, hakijaachwa kitu hapo. Samaki ni nyama, dagaa, yani tunatakiwa kurudi katika mpango wa Mungu wa awali kule Edeni. Nimewasomea kwamba Edeni Mungu akumpatia Adam chakula cha nyama, alimpatia nini? Alimpatia fruits, alimpatia vegetables, akampatia nuts, akampatia grain. Hivyo ndio vyakula vya asili vya wale ambao wanatarajia kwenda mbinguni. Mbinguni hakuna muuaji. Sikiliza, haukuwa mpango wa Mungu kuua kiumbe, lakini kama nilivyoelezea huko unaweza ukakumbuka mpendo, kama nilivyokwisha kueleza kwamba nyama iliruhusiwa wakati gani. Haikuwa mpango wa Mungu kabisa kuua kiumbe. Yaani Mungu hakusudii jambo hilo. Kwa hiyo sasa hivi anawarudisha wale wanaotamani kuishi mbinguni katika mpango wa bustani ya Edeni, wa maisha yalivyokuwa pale Edeni. Adam na Eva walivyokuwa wanaishi, hawakula nyama, hawakugusa. Lakini nini kingine tunahitajika? Kutakaswa kiakili, ziwe safi. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, sikiliza. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 23, neno la Bwana linasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza, huu utakaso unaoletwa hapa katika mwili na tabia ni lazima kama tulivyoona kwamba ni lazima tuzisulubishe tamaa zetu za mwili na tamaa zetu za vyakula, kwa sababu tamaa zetu na hamu ya chakula ni perverted, yani zimechafuliwa na haziwezi kutamani kizuri. Ndio maana unatamani mishkaki na mambo mengine ambayo yanakwenda kuzuru afya, yanakwenda kuharibu mwili ambao utakufanya usielewe mambo ya Mungu vizuri. Kwa hiyo mpendwa, tutaona kipande hiki tunachoenda kumalizia, utaona kwenye gazeti hilo wanaloliita gazeti hilo wanaliita Compassion in World Farming Food Business. Sikiliza, utaona tumefikia wakati leo zinatengenezwa nyama za maabara. Kwa hiyo tusipokuwa na tahadhari tukasema nafuga kuku wangu mwenyewe nakula tu wa kienyeji. Sikiliza, kinachohitajika stop eating meat, yani usile nyama kama kwenu unahitaji kwenda mbinguni. Lakini kama hauhitaji, endelea tu kula, na ujumbe unausikia usisi ni utani na ni serious kabisa kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu, kwa sababu mazoea hujenga nini? Tabia. Repetition in act inatengeneza nini? Marudio marudio, yani tabia haijengwi siku moja. Kwa hiyo wengine anasema tukienda mbinguni tutazoea huko huko, haiwezekani. Wana wa Israeli walizoea kula supu Misri, walipokuja jangwani walililia tena, walililia vyakula vya nyama. Kitabu cha Hesabu 11. Sikiliza hiyo Compassion in World Farming Food Business, anasema UK approves lab grown meat in pet food. Anasema hivi, Uingereza imekuwa nchi ya kwanza barani Ulaya kuidhinisha nyama inayozalishwa kwenye maabara. Uidhinishwaji huo utaruhusu mahususi matumizi ya kuku wa kulimwa au nyama inayokuzwa kutoka kwa sampuli ya yai katika chakula kipya cha kipenzi kinachotengenezwa na kampuni ya Mitri yenye makao yake London. Kwa hiyo unaona jinsi tunavyokwenda mpendwa. Nyama sasa hivi zinazalishwa maabara, na mpendwa utakuja kuona itafikia kipindi watu watakula nyama za watu bila kujua, kwa sababu ya kukurupukia nyama za maabara hizo ambazo wanazizalisha wao wenyewe. Hebu sikiliza hiyo taarifa ya BBC kuhusiana na nyama za maabara.
The part that's remarkable about it is we didn't have to raise and slaughter a chicken to get real chicken meat. So cultivated meat is meat. Like I said, it's not a meat alternative. It's meat that's grown from real animal cells.
It's the first time the FDA has ever approved cultivated meat in the world. These are small version of what we have on the back. That's where we're growing all the cells. So this is like a big cultivator, and the animal cells are growing in here and doubling every 18 hours or 24 hours. It tastes like chicken. It's what we've been used to eating for thousands of years. And that's the unmistakable pioneering advantage of this field, because we're offering the choice to continue to eat real meat without giving it up or trying to become a vegetarian or a vegan.
Kwa hiyo utaona wamezungumzia kwamba nyama watakazozitengeneza sio za kuku halisi, maana wamezungumzia kuku, lakini watachukua seli za mnyama yule, za seli za kuku na kuzizalisha kuwa nyama. Kwa hiyo sio ni nyama, watasema yani ni zina ladha kama ya kuku, lakini sio nyama za kuku. Na hizi nyama zitaenezwa karibia ulimwenguni kote kabisa. Kutakuwa na nyama za maabara, supermarket, nyama za kopo si zilienea sana, lakini bado leo mfano tu ni nyama zipo za sausage, na wengi sana wanapenda hizo nyama za sausage. Lakini mpendwa, ni vitu ambavyo vinawekewa vitu fulani vitakavyowafanya wanadamu kuwa na hamu ya kuendelea kula hivyo vitu. Na mpendwa, tumeambiwa kwenye kitabu cha Maombolezo 2 na mstari wa 10, Maombolezo 4 mstari wa 10, kipindi cha Yerusalemu watu walikula watu wenzao na watoto. Usizani ni jambo la kawaida, ni kwa sababu miili yao ilichafuliwa na tamaa zao zilichafuliwa kiasi cha kula mtu sio jambo la kawaida. Kwa hiyo shetani anaandaa watu wa namna hiyo kwa kuwaendelea kuwajengea tamaa mbaya za miili, kwa tamaa za chakula. Kwa hiyo mpendo, kama umefuatilia, unaona wazi kwamba tunaishi katika kipindi kigumu sana ambacho tunahitajika kuishi kwa utii ulionyooka, strict obedience, utii usiohoji kwamba mbona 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 mbona. Wakati Mungu akikuelekeza kabisa fanya hiki, usianze mbona mbona mbona. Hayo ni kuweka mashaka. Na kwenye kipindi kama hiki tunapozidi kumwekea Mungu mashaka, saa itafika atazuia nuru yake isitufikie. Kwa hiyo wewe ambaye umefikiwa na huu ujumbe, Mwadventista Msabato, na wewe ambaye ni wa kawaida, wewe ambaye sio Msabato, sikiliza somo hili linawahusu pia wote. Kwa wewe ambaye utakuwa na swali zaidi, ukitamani kujifunza kwa undani zaidi, Mungu akitujalia tunaweza tukajifunza tena kulingana na maswali ya watu yatakavyokuwa. Kwa hiyo chakula cha nyama ni kibaya kwa huu wakati. Vyakula vile ambavyo vinazalishwa viwandani na mtu anakichukua na kula mdomoni, kama nilivyotaja hizo soft drink, sijui majuisi hayo, energy na nini. Tumeshuhudia watu wengi wakifundisha sukari, madhara mengi yanaelekezwa. Kwa hiyo watu ambao wanatamani kuishi kulingana na maelekezo ya Mungu, fuata kile ambacho Mungu anakuelekeza kwa wakati kama huu. Na Mungu anatuhitaji kufanya matengenezo. Wale ambao wanapenda makuku ya KFC, kama unavyoona makuku yale ya KFC yanakuwa makubwa ya kizungu, mpendwa, ndio ambao yanafanya wengi wasielewe ukweli leo. Lakini hata kama tumezisulubisha nafsi zetu kwa kuendekeza uchu wa chakula, Mungu bado anatuita leo kufanya matengenezo. Mchungaji unaitwa kufanya matengenezo. Usiendelee kuweka mfano mwovu wa kuwarudisha watu Misri kwenye masufuria ya nyama na ya samaki na dagaa. Tunahitajika kuweka mfano mzuri, wewe na familia yako na watoto wako, kuambia watu uhalisia wa wakati tunaoishi, tofauti na wakati ule ambao ulipita. Ni kweli Mungu aliruhusu, lakini kwa wakati kama huu Mungu ametuwekea alama kwamba tusifanye hivyo. Kwa sababu gani? Tunakaribia kuhamishwa kupelekwa katika nchi ile ya mbinguni. Sikiliza, tunapokwenda kuomba, nikukaribishe mpendwa pale ulipo, unaweza ukapiga magoti pamoja nami ili kuomba rehema za Bwana zituwezeshe kuishi safari hii ambayo tumeambiwa tuna safari kubwa ya kupata victory over sin, ushindi dhidi ya dhambi. Tunahitaji kumwomba Mungu kwa unyenyekevu mkubwa katika wakati huu, kwa sababu ndilo hitaji letu kubwa, kuishi kulingana na maelekezo ya Mungu. Mungu awabariki wote ambao mmekuwa pamoja nami katika somo hili la siku ya leo.
Tumejifunza kuhusiana na sehemu ya 4 ya siri zilizofichika. Tutaendelea na series zingine kuendelea kuona mambo ambayo shetani anayapanga kwa ajili ya kuandaa watu kwenda kupotea. Basi tunapoenda kuomba, karibu mpendwa, tupige magoti pamoja kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, tumeisikia sauti yako ikinena nasi, tusaidie tukaishi kulingana na hiyo. Tusaidie kufanya matengenezo ya afya kama vile unavyotuelekeza. Tusaidie Bwana, tusije tukawa bishi tukaanza kumbishia Roho wako ambaye anatusadikisha ndani ya nafsi zetu kwamba hatupaswi kuishi, hatupaswi kula kwa kufuata tamaa zetu mbaya za chakula, bali tule kwa utukufu wako, tule kwa ajili ya kukutukuza wewe. Tumejifunza kuhusiana na vyakula hivi vya nyama, vyakula vibaya sana Bwana. Tusaidie tukawe tayari kukuomba wewe, maana umesema wazi ya kwamba Kristo atawapatia nguvu wote watakaoitafuta. Na kama umeahidi hivyo Bwana, tunaamini yeyote atakayekuja akiomba kwa dhati kwamba nisaidie niachane na vyakula hivi, hautamfukuza. Ndivyo tuombavyo tukiamini utatupatia nafasi ya kujifunza wakati mwingine, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Tawala ndani yangu, e Yesu Mfalme, uwe kwangu majibu kwa maswali yangu, uishi ndani yangu, wewe Mwokozi, utumishini wangu wako utukufu. Hekalu nimetoa, umelisafisha. Sasa fahari yako imulike ndani, dunia iwe kimya, mwili sasa uwe mtumwa mtulivu wa kukutii tu. Viungo vyake mwili vyote vya kungoja, tayari vikiitwa kwenda kusimama, bila manung'uniko au malaumu au kusumbuliwa pasipo majuto. Niwe na utulivu pasipo haraka, tayari kungojea maagizo yako. Tawala ndani yangu, e Yesu Mfalme, uwe kwangu majibu kwa maswali.